Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, hope uko poa na Mungu anaendelea kulinda as well as kukubariki pia. Wazungu wanasema it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day. Ladies and gentlemen, once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Wale ambao hawajaelewa vizuri hiyo lugha, as you know, inatuchanganya sana wataalamu wa mambo. Kwa Kiswahili tunasema ni siku nyingine tena, ni muda mwingine tena, ni wakati mwingine tena, kwa mara nyingine tena tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba, chemba nambari moja kabisa hapa Afrika Mashariki kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips ya minudaku wote pia hapa ndo mahala pake. Sasa usiombe kwenye mic, I mean behind the mic asimame mtu mzima mwenyewe Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young uji kabisa na sioze. Kabla sijaenda kukiongea kile ambacho kimetukutanisha hapa siku ya leo, kwanza kabisa amkeni bwana.
We, amkeni bwana, amkeni.
Amkeni bwana, then mwambie rafiki yako kwamba right now Middle Simba yuko nea, so aje naye hapa jumuike ili asipitwe na haya ambayo yataenda kutokea this time. Bila shaka watu wengi sana tunamfahamu baba mzazi wa msanii Nasib Abdul. Hapa namzungumzia au namwongelea mzee Abdu Juma ambaye siku za nyuma kidogo alitrend sana mitandaoni. Hii ni baada ya kudai kwamba anasumbuliwa na matatizo ya miguu and mtoto wake Diamond Platnumz alikuwa hamsaidii. Alifanya interview na media nyingi sana hapa Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla, so alivuka mpaka boda, sio tu hapa Afrika Mashariki bali Afrika nzima kwa ujumla. Huyo alikuwa ni mzee Abdu Juma ambaye ni baba mzazi wa msanii Nasib Abdul, anamwongelea Diamond Platnumz. Siku ya Oktoba 9 mwaka 1989 Mwenyezi Mungu aliwabariki mama mzazi wa msanii Nasib Abdul, namwongelea Bi Sandra, na aliyekuwa mume wake kipindi hicho, namwongelea mzee Abdu Juma, na kuwapa mtoto mmoja ambaye right now ndo gumzo Afrika nzima, namwongelea Diamond Platnumz. Kipindi hicho alikuwa anaitwa Nasib Abdul, hata jina la Diamond lilikuwa halipo kabisa, so alikuwa anaitwa Nasib. Baada ya kuwapa huyo mtoto akakua, baada ya miaka fulani ikasemekana kwamba mzee Abdu Juma amekimbia familia na kwenda kuoa mke mwingine, so akawa na mke mwingine ni huku design fulani kama akawa anawatenga tenga hivi. Ilikuwa inasemekana, sio maneno yangu, ilikuwa inasemekana hivyo kipindi cha nyuma kwamba mzee Abdul akabase kwenye familia ya mke mwingine, then Bi Sandra pamoja na mtoto wake Diamond Platnumz akawalegezea fulani hivi, hata matumizi pia yakawa ya shida, that's why akaenda kukaa kwa mamake, I mean Bi Sandra akaenda kukaa kwa mamake ambaye ni bibi yake Diamond Platnumz. And bibi huyo alifariki, kama unakumbuka, aliwahi pia kuonekana kwenye video ya Diamond Platnumz naizungumzia Kamwambie. Huyu hapo bibi unayemuona kwenye screen yako. So huyo ndo bibi wa Diamond Platnumz. And alimsupport sana Diamond kwenye career yake ya muziki kipindi ambacho alikuwa anaanza au anaingia rasmi kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Sasa mzee Abdul Juma, kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba kipindi cha nyuma kidogo alitrend kwenye mitandao ya kijamii kutokana na matatizo yake ambayo alikuwa akisumbuliwa nayo, matatizo ya miguu. Miguu yake kidogo ilikuwa haiko sawa. Kwa wale ambao walibahatika kuiona, ilikuwa design fulani kama hatuwezi kusema imeoza, no, hatuwezi kusema ilikuwa imeoza, lakini ilikuwa imeharibika. I don't know tatizo ambalo lilikuwa linamsumbua, maybe ni fungus au la, lakini sasa hivi huenda atakuwa amepona. Tulionyeshwa picha na hizo picha Queen Darleen anadai kwamba ni za kitambo sana, ni za kitambo, labda mzee Abdul alikuwa anatuigizia au we don't know. Na baadhi ya watu kuanza kumshambulia Diamond kwenye mitandao ya kijamii kwamba jamaa anakula good time, ana hang out na watoto wazuri, then anamsahau babake ambaye bila yeye huenda asingepatikana, hata kama alifanya mistakes hapa na pale huko nyuma. So baadhi ya watu, sio baadhi ya watu, watu wengi sana walimshambulia Diamond Platnumz, but end of the day design fulani kama wanaanza kurudi kwenye upande wa Diamond Platnumz baada ya kuona matendo ya mzee huyu, design fulani kama ni ya moto hivi. Mzee Abdul Juma right now wengine wanasema kwamba ameanza kuonyesha makucha yake. Unajua kidogo simba anapoenda kuwinda waga anaficha kidogo makucha, lakini swala akishaonekana pale Hapo ndo utampenda. So right now Mzee Abdu Juma baada ya kupata umaarufu kupitia interview ambazo alikuwa anazifanya na baadhi ya watu kuanza kumpa mashavu kama hivyo, right now ni mtu mkubwa na ni maarufu pia. So anapata madili kadha wa kadha and ameshirikishwa kwenye video za waimbaji au wasanii kadha wa kadha. Tulianza kuona kwenye video ya Mwewe, kuna video moja ilikuwa inaitwa Mwewe na ni moja kati ya video ambazo naweza kusema zili break up the internet. Ilikuwa inaitwa Mwewe na humo ndani Mzee Abdu Juma amefanya kufuru, naweza kusema hivyo. Cause ile mistari yake ya dudu la yuyu gaba officer ilitrend sana mitandaoni. Ile ngoma ni ya msanii mmoja anaitwa Sungura Madini, alikuwa na mwenzake anaitwa Blood Gaza, pia alikuwa na Promise Nyota, wakamshirikisha Mzee Abdu Juma. Ngoma ilikuwa inaitwa Mwewe. And kama unakumbuka, kwa wale ambao wanafuatilia vizuri hizi mitandao ya kijamii, ilitrend sana mitandaoni. This time around amekuja na ngoma nyingine tena inaitwa Msambwanda. Hii ameshirikishwa na msanii pia wa muziki wa Bongo Flava anaitwa Kidot Baby. Kidot Baby ni msanii pia wa muziki wa Bongo Flava. Sasa hii vitu ambavyo Mzee Abdu Juma amefanya humo ndani watu hawajapendezwa navyo, baadhi ya watu, cause ni mzee wa mtu and right now licha ya kupendeza kweli, sasa hivi anapendeza kama unavyoiona hiyo picha, anapendeza, uso wake kidogo sasa hivi umetaradad na vitu kama hivyo, kama unavyomuona mapigo ambayo ameyapiga hapo sio mchezo. I don't know nani alimvalisha hizo au alimpa hizo dressing code kama kijana vile. So right now anarudi kwenye ujana na sio uzee tena. So watoto wazuri wajipange. Mzee Abdu Juma amekuja ku take over. Ili ni balaa na nusu. So Kidoti ameachia video yake ya Msambwanda akiwa amemshirikisha Mzee Abdu Juma. I don't know kama wanamtumia kutafuta kiki, cause baadhi ya watu wanadai kwamba Mzee Abdul sio msanii wa muziki wa Bongo Flava, bali mule ndani aligusia gusia tu. But right now baadhi ya watu wanaanza kumtumia vilivyo. Wewe unahisi ni sawa au basi wanazingua? And kama unakumbuka kwenye kipindi kimoja cha Wasafi FM cha Block 89, Diamond Platnumz alivyokutanishwa na babake mzazi alidai kwamba right now hatakiwi kutumika. That's why unaona sasa hivi amepunguza kufanya mahojiano mitandaoni, mahojiano na media kadha wa kadha, but hili lingine limeibuka ambalo ni jipya, hili la yeye pamoja na Kidot Baby. Mbali na hiyo ngoma, Kidoti alidai kwamba right now yeye ndio bibi yake Tiffah, so sio Bisanda tena, yeye ndiye bibi yake Tiffah, yeye ndiye anashikilia pale, au yeye ndio ana drive crazy baba mzazi wa msanii Nasib Abdul, namwongelea Diamond Platnumz. Hapa namwongelea Mzee Abdu Juma. Wewe unahisi ni sawa kwa haya ambayo anayafanya Mzee Abdu Juma au basi anazingua? Just drop your comment hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. So hili ni jipya ambalo Mzee Abdul amekuja nalo baada ya kuachia ile video ya Mwewe. This time around amekuja na hii Msambwanda ambayo ameshirikishwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Kidot Baby. Eneo ndani, kitendo ambacho kimewaudhi baadhi ya watu ni baada ya kumuona Mzee Abdu Juma akishikilia Msambwanda wa Kidoti, kitu ambacho kiukweli kwa baba wa mtu ukifanya then kwenye mitandao ya kijamii, I don't know, maybe kwa sababu hii ni familia ya wasanii, so wanachukulia easy, lakini baadhi ya watu wamechukulia tofauti sana. Uona lipi la kusema? As I told you, just drop your comment hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Among behind the MIC nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe Middlesimba MIDDL3DD3 Simba Young, uji kabisa NSCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi natumia jina moja tu, nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakumetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.